Mkoa wa Pwani umepanga kufanya kampeni harakishi ya utoaji wa chanjo ya UVIKO 19 kwa siku 7 mfululizo kuanzia Novemba 25 mwaka huu kwa lengo la kuongeza kasi ya uchanjaji ili kufikia asilimia 100 ya malengo ya uchanjaji kutoka asilimia 63 iliyopo kwa sasa. Akitoa taarifa ya utoaji chanjo ya UVIKO 19 mkoani Pwani hadi kufikia Novemba 22 mwaka huu katika mkutano uliowashirikisha wadau wa kamati ya afya ya msingi ya mkoa huo wakiwemo wazee, viongozi wa dini, mratibu wa chanjo mkoani Pwani Dr. Abbas Hincha anasema
Lengo la kufikia watu takriban 757,465 ambayo ni watu wote wenye umri wa miaka 18 wakazi wa mkoa wa Pwani. Na mpaka kufikia Novemba 22, kwa maana kwa siku ya jana, kutokana na taarifa ambazo tunazikusanya kila siku kutoka katika vyanzo vyetu vya halmashauri, tulikuwa tumefikia asilimia 63 ya walengwa ambao jumla ya watu 468,100 187 walikuwa tayari wamepatiwa chanjo kwa ukamilifu. Na hii tunasema ukamilifu maana yake ni wale ambao wamekamilisha chanjo. Aidha amepata ile chanjo ambayo ni ya dozi moja ambayo tunasema ni chanjo ya jeje, au amepata zile chanjo za dozi mbili lakini amemaliza dozi zote mbili kwa ukamilifu, ambapo tunaamini atakuwa amepata kinga kamili. Kwa hiyo hawa watu 468,187 ni wale ambao wamekamilisha chanjo na tunaamini kwamba watakuwa wamepata kinga kamili. Kwa mkoa mzima tuko asilimia 63, lakini katika halmashauri zinaenda zina vary kutoka halmashauri moja na halmashauri nyingine.
mtaalamu wa chanjo kutoka Shirika la Afya Duniani WHO Dr. Caroline Akim amesema maambukizi ya UVIKO 19 bado yapo kwa hapa nchini na kuutaka mkoa wa Pwani ambao umeonekana kuwa wa mwisho katika mwitikio wa wananchi wake kujitokeza kuchanja kutumia muda huo kuwafikia walengwa wote.
Tujitahidi basi tukamilishe hii ya kufikisha 100% ya hao watu zaidi ya miaka 18. Ni kitu kikubwa. Tumegundua kwamba tatizo moja la Watanzania, mtu anaweza ndani yake akakubali kwamba anataka kuchanja.
Anatamani
Umeona eh? Lakini hataki watu wamuone.
wamjue anaenda
Anataka kufanya hicho kitu kisirisiri. Ndio maana sasa tukifanya juhudi sana ya kwenda nyumba hadi nyumba, ukiangalia zile data zetu make tunazifanyia, unakuta kwamba watu wengi wanachanja zaidi ukienda nyumba hadi nyumba.
zinafanya kwa nyumba.
Ukifanya hii kanisani, hata makanisani tumeshakwenda, unaenda kanisani, jamani sijui nini mnaongea, watu wanakubali pale, wanapiga makofi. Wakimaliza tu utapata watu wanne, watano, wengine wote wanaondoka. Kwa sababu ndani ya watu kuna kile kitu fulani akiniona, je, inakuwaje? Kwa hiyo zaidi, ingawa sikatazi, bado mfanye, lakini zaidi watu wanapatikana wakifanya house to house.
Wakishauri masuala mbalimbali ya kuongeza kasi ya wananchi kuchanja mkoani humo ili kufikia lengo la mkoa kuchanja watu wenye umri wa miaka kuanzia miaka 18 na kuendelea kwa asilimia 100 zaidi, baadhi ya wajumbe wanasema.
Kuanzia sisi viongozi, tukiwemo na sisi viongozi wa dini, tunahitaji tubadili gia angani. Kwa sura jinsi ilivyo, tunaweza tukafika mahala tukashambuliwa na viongozi wetu wa juu kwa hii hali ambayo jinsi ilivyo, na tukawa tuna mashiko mazuri ya kujitetea. Sasa hivi tuna changamoto mbili. Tuna changamoto Pwani inabeba mikoa yote kwa sababu ndio mkoa wa mwisho, na changamoto ya pili, tayari watu wameshaambiwa wavue nini, maksi zile ni barakoa.
Haya majukumu ya kukimbia kimbia hapa na pale kutafuta shilingi yanafanya tunapishana na watu. Wapo watu wanaishi Kibaha, wanafanya kazi mjini. Kwa hiyo asubuhi waamke, alfajiri mapema waende mjini, lakini kama wanashiriki kwenye ibada ni rahisi kukutana nao baada ya ibada. Nafikiri ni mojawapo pia ya njia ambazo tunaweza kuzitumia ili watu wakapata hiyo huduma.
Juliet Ngarabali, Pwani.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.